Mambo vipi?
Poa poa sana.
Okay. Tumeanza kukuona mara baada ya Romy kuanza kukuposti na nini, utakuwepo kwenye album ya Changes na nini, lakini watu wanajiuliza huyu ni nani? Pengine unaweza ukatuambia kiufupi wewe ni nani?
Yani mimi naweza tu kukuambia jina langu ni Nelsha, lakini in the press conference mmemsikia Romy amesema nitakuwa nita introduce on Sunday, so siwezi kukuambieni nyingi sana, so you have to wait till Sunday, alafu the big reveal is going to be happening on Sunday. Kwa hiyo for now you can only know my name, Nelsha Kanji. Na ni YouTuber na upcoming model na alafu nasoma Ulaya, lakini inshallah nitarudi tena nyumbani soon.
Nyumbani ni Tanzania.
Nyumbani ni Tanzania. Nimezaliwa hapa hapo na nimeishi hapa hapo, ndo nimeenda Ulaya kwa ajili ya chuo.
Chuo umeshamaliza sasa hivi?
Ehe, ndo namaliza next week ndo nitakuwa nimemaliza, alafu inshallah nitarudi tena nyumbani kukaa hapo hapo. Yes.
Kwa siku hiyo utakuwa unafanya nini zaidi?
Siku gani?
Hiyo siku ya tarehe 16.
Yani kuna surprises nyingi sana, siwezi kukuambieni sasa hivi, lakini just know it's gonna be a big thing. Lots of other surprises coming soon. Kuna Changes album na vitu vingine pia. Like I said, siwezi kukuambieni.
Okay. Romy umefahamiana naye vipi? Kwa sababu umesoma Ulaya na umeishi Ulaya. Romy imekuwaje mpaka mmefahamiana?
Mimi namjua Romy tangu zamani sana, alafu nilikuwa nasoma Ulaya. Niliporudi tena tume reconnect, ndo tume plan hiyo huge event itayokuwa on 16th of August.
Hapa kipindi cha nyuma wiki moja kama mbili hivi kabla, Diamond aliposema kwamba anatarajia kuwa, watu wengi wakahisi kwamba wewe ndo ambaye utaenda kuolewa na Diamond. Hii ikoje?
No comment.
Kwa nini?
Just no comment.
Naangalia beat kwamba okay, hii beat la slow linamfaa Mbosso, hili ni beat la trap linamfaa Khaligraph Jones, alafu namtumia Khaligraph. Baada ya kumtumia Khaligraph ni yeye aseme kwamba bwana, hili beat liko sawa, tufanye kazi. Je, tutamshirikisha nani? Tutamwambia bwana, hili Khaligraph tumshirikishe Rayvanny. Linachukuliwa beat ambalo lina vocal ya Khaligraph peke yake, linatumwa kwa Rayvanny. Sasa ni Rayvanny naye kukubali kwamba da bwana, hii nadhani iko sawa, lakini tutafute chorus. Chorus sasa anatafuta tena Chin Bees. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho ni kigumu sana, kwa sababu mimi, unajua ukiwa nyimbo unaimba wewe, anaimba na msanii mwingine, inakuwa ni rahisi, mnafanya leo mnamaliza kesho kutwa, Liza ana mix baada ya siku inayofuata. Lakini kwa sababu sifanyi mimi kwa kuingiza sauti, ndio maana imenigharimu na imenichukua muda mrefu sana. Niombe radhi pia kwa mashabiki zangu ambao walikuwa wanaisubiri sana Changes. Imechelewa kutoka kwa sababu ya mipangilio na kuweka kila kitu sawa, ili baadaye sije kaja kwa huyu anasema hiki na huyu anasema hiki. Shukrani nyingi nitoe kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi niko hapa, tuko wote pamoja, waandishi wa habari, ni jambo la heri, afya na nini. Shukrani zangu za pili kwa mama yangu, wazazi wote kwa pamoja, kwa sababu ndo wanafanya sisi tunaweza ku move kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Siwezi kumsahau mke wangu kwa sababu yeye ndo ubavu wangu wa pili, ambaye asubuhi naamka ananiambia bwana, itabidi utoe album, itabidi ufanye hivi, fanya juu chini album utoe, kwa sababu inafika kipindi hadi mtu unaona kwamba kama nilifanya listening party mwaka jana, kwa nini nitoe tena album? Naweza nikakausha au naweza nisitoe album nitengeneze nyimbo mpya, kwa sababu nyimbo labda zishasikika sana. Lakini mke wangu ni mtu ambaye ananiambia bwana, tutoe, tutoe, jitahidi juu chini, usikate tamaa, tutoe. Nirudi kwenye timu yangu ya WCB Wasafi, kwa sababu hakuna ambaye alishangaa mimi kurekodi nyimbo yangu ya kwanza. Angalau kwa mashabiki wengi walishangaa kwa sababu nilikuwa nasema ni nyimbo yangu ambayo nimemshirikisha Baraka the Prince, lakini sijaimba, sijafanya chochote. Ilikuwa ni ngumu sana watu kuelewa kwamba sasa kwa nini nyimbo ya RJ the DJ alafu hajaimba. Lakini kwa timu yangu ikasapoti kwa hali na mali, na Liza ndo mtu wa kwanza yeye kunipa mimi beat. Liza, shukrani pia zako zikufikie, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa producer kunipa mimi beat ambaye siimbi. Yaani kanipa beat alafu mimi nikamtafute msanii. Kwa hiyo shukrani nyingi sana kwa Wasafi ikiongozwa na rais wa Wasafi Diamond Platnumz, pia mashabiki kwa ujumla, kwa sababu tunafanya vitu vyote ili kuwapa burudani mashabiki. Na nizungumze tu kwamba Changes ambayo mimi nimeifanya Kama album mimi nimetafuta wasanii wa nchi tofauti tofauti ili kuwapa nyinyi burudani, kwa sababu kama Changes ina wasanii wa reggae ambayo ni Morgan Heritage na kuna wasanii wa South Africa ambaye ni Sho Madjozi, which means mimi nimejaribu kuchukua radha kutoka South Africa, Jamaica, pia kuna wa Nigeria ambaye kuna Ceeza Milli, kuna wa Tanzania ambao kina Vanessa Mdee, kina Mbosso, kina Zuchu, ili mradi nyinyi muweze kufurahia kitu ambacho RJ the DJ amekiproduce. Kwa hiyo Jumapili itakuwa ni hapa hapa Hayati, kuanzia saa 1 jioni. Naweza nikasema nisikitike tu kwamba kwa sababu ilibidi tualike watu kadhaa waje kwa pamoja pale tusikilize, tujaribu kushare kila kitu, tubadilishane mawazo kwamba bwana Changes imekaa sawa, ingie mtaani. Kizuri pia Jumapili copy zitapatikana hard copy na pia tutagawa na flash. Jumapili Changes rasmi itakuwa mtaani kwa hao ambao walikuwa wanasubiri sana Changes, alhamdulillah itakuwa mtaani Jumapili. Lakini kwa wale ambao sasa hawajaalikwa, imetokea bahati mbaya haujaalikwa, sehemu ambayo tutakuwa tunakutana na tutaweza kufurahia miziki na kucheza na kubadilishana namba za simu na kufanya biashara itakuwa ni Element. Element, wakati sisi huku tumekuja saa 1 na watu kule wataenda saa 1, kuanzia saa 1 mpaka kuendelea. Element Masaki tutakutana pale, tutatoa kiingilio kidogo pale, tutashare moments, Kingine napenda kusema kwamba mimi ni DJ ambaye naongea na watu wengi sana, na watu wengi wanaona hata kwenye comments na comments kila sehemu. Point yangu mimi ni kuconnect, kumconnect huyu, kumpeleka huyu, na ndio maana inawezekana ka Morgan Heritage hawajawahi kuongea na Jose Chameleone, lakini mimi kama RJ the DJ kuchukua nyimbo na Morgan Heritage na kumtumia Jose Chameleone, maana yake nishawa connect. Na mimi kuwa naongea na kila mtu simaanishi nitakuwa na connect wewe kwenye muziki peke yake. Nitakuconnect kwa kila kitu ambacho unahisi bwana, dah, yule Romy yule bwana, mimi nikiongea naye. Hata wewe msanii ambaye unaniangalia sasa hivi, ukihisi kwamba kuna msanii yupo nje unamhitaji, sio lazima nyimbo hiyo yangu. Unaweza kunitafuta, bwana Romy, kuna mtu anaitwa Fireboy, Fireboy naomba unisaidie nifanye naye nyimbo, nifanye naye nini. Mimi kama RJ nitajitahidi, nitaconnect chochote ambacho unahisi kwamba RJ the DJ anafanya filamu bwana, katika filamu nataka hivi na hivi, RJ the DJ nipo kwa ajili hiyo. Kwa hiyo Element tutakutana, tutazungumza vitu vingi na business card zangu nitazitoa siku ya Element. Tujaribu kujua kwamba popote utapomuona RJ, popote utapomuona Romy, usisite kuniongelesha, usisite kufanya chochote kwa sababu mimi nipo kwa ajili yenu. Niseme tu la mwisho kwamba tutakuwa na wasanii wote ambao inaweza kuwa sio wote kwa sababu kuna wengine wapo Kenya, Kenya bado kuna lockdown kwa bahati mbaya. Kuna wengine kama hivyo kina Sho Madjozi kwa South Africa, kuna wengine wa Nigeria. Waliokuwa nje tunaweza tukasikitika kwamba hawatakuwepo, lakini asilimia 80 ambao wanapatikana kwenye album ya Changes na wote wako Dar es Salaam, basi tutakuwa nao pamoja, tutajumuika nao hapa Hayati na kutoka hapa tutajumuika pamoja Element. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sasa hivi nimemaliza, lakini sasa nitawaachia nyinyi kama kuna chochote ambacho tunaweza tukaulizana, itakuwa vizuri. Thank you.
Alright, RJ, thank you very much. Sasa ni muda wa maswali. Tukaribishe maswali kwa yoyote yule ambaye ana swali kwa ajili ya RJ. Welcome. Naitwa Beatrice kutoka Mtanzania. Nina swali. Bila shaka mwaka jana ulifanya hii launch ya hii albamu yako ya Changes. Sasa sijajua na kwa nini leo pia umeamua kufanya kitu kile kile.
Naona kama sijisikii vizuri. Tunasikia? Kingine point ya kufanya hii press ni kuelezea kiundani zaidi kwa sababu sisi kama Watanzania, naweza nikasema ni Watanzania, tuna upeo mdogo sana wa kufahamu, lakini kwa sababu tunahitaji kufahamu zaidi ndio maana tunajuzana kila wakati na hatuchoki.
Na ndio maana hata nimesema nilipoanza nyimbo yangu ya mimi na Baraka the Prince, afu nikasema ni nyimbo yangu, watu wakaona nyimbo yako Romy alafu hujaimba nyimbo yako kivipi? Lakini sikukata tamaa, nikafanya nyimbo ya pili ambayo nimewashirikisha kina Gigy Money. Ikabidi katika nyimbo ya pili kina Gigy Money nikaongea mwisho kidogo ili ifahamike kwamba okay, Romy angalau ameongea. Bado ni ngumu pia watu kuelewa kwamba Romy anatoa album na haimbi. Sio kama sitoimba, nitajaribu hata nyimbo mbili tatu album ya pili. Point ya msingi ni kwamba nilifanya listening party. Ile ilikuwa ni listening party kwamba nimealika watu tofauti tofauti tusikilize nyimbo ambazo zitapatikana kwenye albamu yangu ambayo nitakuja kuiachia hapo baadaye. Ambayo ndio listening party ilikuwa mwaka jana, nilikuwa tarehe 16 ile ne? Ilikuwa ni mwaka jana, ni siku yangu ya birthday ilikuwa. Ilikuwa point ilikuwa ifanyike listening party tarehe 16 na baada ya wiki mbili album itoke. Lakini kwa sababu nyingi ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, zinaweza kuwa ni sababu nzuri zaidi. Ndio maana album inatoka tarehe 16 ambayo ni birthday yangu pia, ambayo ina share na partner pale anaitwa Nelsha Kanji. Kwa hiyo ile haikuwa ni launch ya album. Kuweka sawa tu kwamba ile ilikuwa ni listening party, ni party ya kusikiliza baadhi ya nyimbo ambazo zitapatikana kwenye album Changes. Na ndio maana nyimbo kama ya Tashtiti ambayo iko Mbosso na Zuchu ni nyimbo ambayo imesikika sana mtaani kwa sababu tuliplay pale kidogo. Rotate ambayo inasikika ya Sizamili na Diamondplatnumz imesikika sana mtaani kwa sababu pia iliplayiwa kidogo. Tuliplay kama nyimbo 5. Kwa hiyo katika album kuna nyimbo 15. Kwa hiyo bado tuna nyimbo 10 ambazo hazijasikika ambazo rasmi zitasikika tarehe 16. Yeah.
Swali langu liko kwa Romy. Romy, umekuja na mtu hapa na mmeongozana vizuri kabisa, lakini kwenye utambulisho hatujamsikia na hatujui ni nani.
Kwenye utambulisho hujamsikia, lakini hapa nimezungumza pia hujafuatilia labda. Yule ni partner, business partner wangu anaitwa Nelsha Kanji. Na ndio maana hata kwenye picha tupo wote na kwenye billboard ambazo ziko mtaani pia tupo wote. Jumapili ambayo tarehe 16 tutazungumza zaidi kuhusu yeye na kuna vitu tutaviona kutoka kwake. Yeah.
Naitwa Riki kutoka Rick Media. Umesema kwamba siku ya tarehe 16 pia utaachia kwa mfumo wa hard copy. Nataka nifahamu, wasanii wengi wamekuwa waoga sana.